Bwana ni Feisal Salum Feitoto bado anazidi kuwasumbua vichwa mabosi wa Simba Sports Club, lakini pia hata mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamekuwa wakiulizia ni vipi inawezekana Feisal kucheza Simba Sports Club. Hao ni mashabiki wao wanaulizia, je, hii lisemwalo lipo ya kwamba Feisal ndani ya Simba Sports Club tutamuona katika dirisha dogo hili ambalo tayari limefunguliwa? Mashabiki wa Simba wanahoji, lakini kwa asilimia kubwa wengi wao wana wasiwasi na kuamini ya kwamba hizo ni rumors tu, haiwezi kutokea Feisal Salum kuja Simba kwa kipindi hichi. Yani Feitoto kucheza Simba kwa wakati huu haiwezekani. Mashabiki wa Simba wapo ambao wanaamini hivyo, lakini wapo wale wachache ambao wanaamini ya kwamba Feisal mguu mmoja tayari kashautanguliza Simba Sports Club. Sasa taarifa ikufikie mwekezaji na tajiri, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba na rais wa heshima wa Simba, yani vyote ni vyake pale Simba, Mohamed Dewji tayari amefunga safari kutoka Dubai ambapo anaishi mpaka Tanzania. Kubwa lililomleta Tanzania ni kukaa mezani na uongozi wa Feisal Salum, na nazungumzia management ya Feisal Salum, kuzungumza namna ambavyo wanaweza kupata saini ya mchezaji huyo fundi kwelikweli, kiungo fundi kwelikweli kuwahi kutokea katika taifa letu la Tanzania. Sasa Mohamed Dewji amefunga safari kutoka Dubai mpaka Tanzania, na kubwa zaidi lililomleta ni mazungumzo ya kuzungumza na kambi ya Feisal namna ambavyo wanaweza kuipata saini ya mchezaji huyo ambaye Simba wanamhitaji kwa udi na uvumba. Yani Simba Sports Club wanaihitaji huduma ya Feisal Feitoto kwa udi na uvumba, na unaambiwa ya kwamba Feisal Salum ni muda mrefu sana Simba wameanza kumfuatilia, yani kabla hajatoka ndani ya Young Africans, basi Simba walikuwa wa kwanza kupeleka pendekezo kwa Feitoto mwenyewe na kambi yake ambayo inamsimamia aweze kwenda katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mambo yakawa magumu baada ya mikataba ambayo Young Africans waliiweka na mchezaji huyo. Yani Yanga walimwekea vikwazo kidogo ili mradi asije akaenda upande wa wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa hapa karibuni, juzi kati hapa tuliona taarifa ambayo ilikuwa ikisema ya kwamba kama endapo klabu yoyote ikimhitaji Feisal Salum ili mradi aondoke Azam, avunje mkataba na Azam, basi klabu yoyote inatakiwa kulipa bilioni 1.2, yani bilioni 1 na milioni 200, mradi kuweza kupata saini ya kiungo huyo fundi kwelikweli, Zanzibar Finest, lakini sasa hivi wanamuita Tanzania Finest kwa sababu mpaka sasa hivi ni mchezaji mzawa pekee wa kwanza ambaye analipwa mshahara mkubwa, yani mchezaji mzawa ambaye anaongoza kwa kulipwa mshahara mkubwa katika ligi yetu ya Tanzania ya NBC, milioni 16 anaweka kibundoni. Lakini pia ukumbuke kwamba Young Africans walichungulia wakaona mbali, wakaona kwa Feitoto hivi ambavyo ametoka ndani ya Young Africans, basi ni dhahiri anaweza akatuazibu akaenda kwa mahasimu wao wakubwa. Kwa hiyo katika vipengele vile kati yao na Azam wakamfunga kidogo lakini wanakuambia kwamba shida Simba wanachokitaka ni saini ya Feitoto, yani iwe isiwe lazima atue Simba. Na hiyo bilioni 1.2 inaelezwa ya kwamba kwa mwekezaji Mo Dewji kwake si kitu yani ametaka yani vyovyote vile viwe linalotokea litokee, ili mradi Feitoto ajiunge ndani ya Simba Sports Club. Unajue unapozungumzia Feitoto unazungumzia wachezaji ambao hawajawahi kushuka quality tokea pale ambapo alipokuwa Young Africans. Yani ni mchezaji ambaye labda kuna watu ambao walidiliki kusema kipindi kile ndani ya Young Africans na vurugu vurugu lake lile, wengi wakasema ya kwamba mchezaji yoyote akitoka ndani ya Young Africans asipotoka vizuri, basi mchezaji huyo anakwenda kupotea. Tumeona kuna wachezaji wengi sana ambao walitoka Young Africans, lakini kwa sasa hivi majina yao hayasikiki tena.
Hata wale ambao walikuwa wanavuma sana ndani ya Young Africans lakini sasa hivi wasikii. Mchezaji kama Juma Shabani, mmoja kati ya wachezaji ambao alikuwa na kiwango bora sana ndani ya Young Africans, lakini sasa hivi Juma Shabani watu hawajui yuko wapi. Yannick Bangala ambaye alikuwa MVP wa ligi ya Tanzania, alienda Azam, lakini sasa hivi Yannick Bangala kiwango kimeshuka. Lakini kwa wengi ambao walitoka ndani ya Young Africans, kina Tuisila Kisinda kama hao, mambo yamekuwa haieleweki. Lakini tofauti na Feitoto ni kwamba ameweza kutoka ndani ya Young Africans, timu yenye mashabiki wengi na mvuto mkubwa Tanzania. Ameenda klabu ya Azam ambayo haina mashabiki wengi kama waliokuwa nao Young Africans, lakini kwake mashabiki sio shida. Kwake kusema kwamba support zile si za nini, viongozi ambao wana mapenzi na vilabu vyetu vikubwa Tanzania sio shida. Yeye anachokionyesha ni uwanjani, yani hajawahi kushuka, na siku zinavyokwenda kiwango chake ndiyo kinazidi kuongezeka mpaka sasa hivi ninavyokuambia, hata hao Yanga wenyewe ambao walitoka kwao na wao wanamtamani. Yani katika zile mbio za kumuhitaji Feitoto, Yanga nao pia wapo na wao nao wanamtaka kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba Feitoto anarejea tena ndani ya Young Africans. Lakini hii ni nini? Kwa sababu ya kwamba mchezaji ambaye anajitambua, lakini mchezaji ambaye pia ana uwezo mkubwa kweli kweli, yani talent kubwa, kwa sababu sio rahisi ndugu yangu utoke Simba na Yanga, Basi at least useme kwamba angetoka nje ya mipaka ya Tanzania katika vilabu vikubwa labda katika bara la Afrika, ili kusema kwamba amebebwa labda kwa National Ahly au Wydad Casablanca au Mamelodi Sundowns, huko vilabu hivyo labda Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, lakini ameweza kukaa hapa hapa Bongo Tanzania, tena katika klabu ya Azam, lakini moto ambao wanauwasha unaweza kusema hata ule, yani ameongeza mara mbili yake na kile ambacho alikuwa akikifanya Young Africans. Ukumbuke msimu wa mwaka jana Feisal Salum alikuwa mmoja kati ya wachezaji ambao wanakwenda kuchukua kiatu, yani alikuwa mchezaji ambaye ameshika nafasi ya pili katika wafungaji wa msimu wa mwaka jana akiongozwa na Stephane Aziz Ki. Lakini ukiangalia katika ligi ya NBC mwaka jana alifanya makubwa kiasi kile, nafasi ya pili katika wafungaji, lakini kwenye assist alifanya makubwa. Msimu huu mpaka sasa hivi ninavyokuambia, Feisal Salum ana assist 7 tayari ameshazitoa pasi za mwisho za magoli, lakini kwenye ufungaji wa mabao hiyo huwezi kumwambia kitu, kila mechi anaweka. Hata mechi ya leo kati ya Azam dhidi ya Fountain Gate ametoa assist nyingine hiyo ambayo naizungumzia ya 7. Kwa hiyo unaweza kuona ni aina ya mchezaji ambaye hatishwi na majina ya timu, yani haonyeshi kiwango chake kwa sababu yuko Simba au kwa sababu yuko Yanga, hapana. Yani hii inaonyesha ya kwamba Feisal timu yoyote kiwango chake kitabaki vile vile. Hata leo akitoka Azam akienda hata Mashujaa au Coastal Union Singida, basi Feisal kwa moto ambao ametuonyesha, amewadhihirishia Watanzania ni kwamba popote anaweza kucheza na kwa kiwango kile kile, akakompea na wachezaji ambao wako kwenye hizo timu kubwa ambao tunaizungumzia sisi. Sio jambo la kawaida. Wengi waliojaribu kutoka Simba na Yanga, kuna vilabu vingine ndani ya nchi hii tuliona walivyo drop, lakini Feitoto haja drop. Ndio maana leo hii unaweza kuona Feisal wana Yanga bado wanamtamani kwa sababu wanaamini kabisa huu ni mali. Na ndio maana leo hii Feisal ndio Mtanzania pekee ambaye analipwa mshahara mkubwa ndani ya ligi yetu ya Tanzania. Lakini ndio maana leo hii unasikia Azam wanajeuli ya kusema ya kwamba timu yoyote ambayo inamhitaji Feitoto iweke B1.2. Na ndio maana leo hii inaelezwa ya kwamba Simba Sports Club endapo wakipata saini ya Feisal Feitoto wanalipa mshahara, yani watamlipa mshahara wa mara mbili alivyokuwa analipwa Azam. Yani mara mbili ya ule ambao analipwa Azam, milioni 16 Azam wanampa. Kwa hiyo endapo Simba wakafanikisha kuipata saini ya Feitoto, basi watakuwa wanamlipa milioni 32 kwa mwezi. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji ambaye ana thamani kubwa sana, na ndio maana leo hii unamuona tajiri Mohamed Dewji, dirisha dogo tu limefunguliwa, anakwea pipa, anakuja Tanzania kwa ajili ya usajili, na mchezaji wa kwanza kukaa naye mezani kuzungumza naye ni Feisal Salum Feitoto. Unaweza ukaona, imagine ndani ya Simba Sports Club ambao tunaiona sasa hivi kidogo moto unaanza kuwaka, yani Simba inaanza kuonyesha matumaini. Elie Mpanzu ambaye tayari ameshasajiliwa akianza kutumika. Feitoto labda pengine ndo anaingia hapo. Unakuja kuona wakina Ateba pale ndani, unakuja kuona wakina Charles Ahoua, unakuja kuona wakina Akajefa.
Ndugu yangu, mnyama atakuwa tishio na hiyo wana Simba wanatamani kwelikweli isiwe ndoto. Yani ukiongea wana Simba wanakuambia ya kwamba Feitoto ni wa kwao, yani wana Simba wanakuambia ni wa kwao, yani huyu ni wa kwao. Yani wanajiamini kwelikweli na kujizatiti, wanakuambia huyu ni wa kwao, hawezi tena kurudi Young Africans, huyu ni wa Simba Sports Club. Sasa kubwa zaidi ndio hilo tajiri Mohamed Dewji kukaa mezani na Feitoto kuzungumzia namna ambavyo anaweza kupata saini ya kiungo huyo fundi kwelikweli katika taifa letu la Tanzania. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha comment yako hapo kwa hayo yote tuliyozungumza kuhusiana na Feitoto kujoin ndani ya Simba Sports Club. Mimi niseme shukran. Aendelee na mambo yake.